Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, Dira ya Umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kwa kushirikiana na idara ya utamaduni hapa visiwani Zanzibar watu nakuletea mada mbalimbali ambazo huwasilishwa na wadau mbalimbali wa utamaduni. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo ada na desturi, kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunamulika mengi, tunaangalia mengi, na leo tutakuwa tunazungumzia mada isemayo maadili ya Mzanzibari katika utamaduni. Maadili ya Mzanzibari katika utamaduni ndio mada ambayo tuko nayo hapa mezani, na ninao watu wenye uelewa juu ya utamaduni wa Mzanzibari. Ninaye Maalim Taimur Rukun, yeye ni mstaafu na mdau wa utamaduni hapa visiwani Zanzibar. Lakini pia ninaye Maalim Salim Amer Muchi, yeye ni msimamizi mkuu wa nyumba ya sanaa hapa visiwani Zanzibar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunashukuru bwana.
Majukumu yanaendaje?
Yanaenda vizuri.
Nenda vizuri.
Ramadhani imemaliza salama?
Naam, alhamdulillah.
Alhamdulillah, tumaliza salama Ramadhani.
Na mnaionaje Ramadhani ya mara hii juu ya usimamizi hasa katika mila na desturi za Mzanzibari? Kuna kitu tumeongeza mara hii?
Vipo vitu ambavyo tumeongeza kwa sababu kabla ya Ramadhani kamishna wetu wa utamaduni alitushauri tufanye kitu muhimu sana.
Naam. Naam.
Tulikwenda katika vyombo vya usafirishaji kule, kwa hiyo tulitayarisha dressing code.
Naam. Naam.
Yani tumetayarisha filamu ndogo tu ambayo ya matangazo ya jinsi ya kuvaa watu wanapotoka Tanzania bara na sehemu mbalimbali wajue wanapoingia Zanzibar wavae namna gani. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri sana tumekifanya na kitakuwa endelevu yani.
Naam.
Hii kitaingia katika mambo yetu ya utamaduni katika kusaidia mavazi na jinsi ya kujistiri hususan kwa wanawake, hali kadhalika na wanaume vile vile, vijana.
Na pia Maalim, kabla ya Ramadhani vile vile huyo huyo kamishna wa utamaduni Zanzibar alijumuika na sisi katika kutoa habari katika vyombo mbalimbali vya habari kuzungumzia jinsi ya mila desturi za Wazanzibari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam.
Tupelekeane visahani, tule nje pamoja, tusiwe wachoyo wa kusaidiana.
Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah, Ramadhani ilikwenda vizuri kabisa kwa upande wa mambo ya mila na desturi za Kizanzibari.
Asante kwa mkadima huo, nikushukuruni na nikupongezeni pia kwa sababu hata sisi tumeziona juhudi hizo, hasa ulaji holela katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kweli ulipungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia jambo la kushukuru vyombo vya usalama kama jeshi la polisi, nao walitoa taarifa, naweza kusema kwa mara ya kwanza kuonyesha pia kulitilia msisitizo juu ya uvunjifu wa maadili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio, sasa.
Sawa sawa Maalim.
Na leo tunazungumzia maadili ya Kizanzibari katika utamaduni.
Asante sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuja kuzungumza katika chombo cha TV AlFatah TV Online.
Naam.
Kama tulivyojieleza kwamba sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kueleza mambo mbalimbali ya utamaduni, na idara yetu ya utamaduni ni idara husika ambayo inahusika na kutoa elimu au kuzungumza mambo ya utamaduni, kwa sababu kama tunavyojua kwamba sasa hivi kidogo tunaweza kusema kama kamba imelegea, yanatokea mambo mbalimbali ambayo yanakiuka yale maadili na utamaduni wa Zanzibar kutokana na utandawazi, vile vile kuingia watu tofauti tofauti nchi jirani na wageni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kama tunavyojua katika utamaduni unarisiwa ni unarisiwa. Kwa hiyo watu wengine wanapoingia kutoka sehemu nyingine kwa vijana wakawa hawajui ule utamaduni wetu hasa Wanaona ni sawa tu, jambo lolote litofanywa na mtu wa nje ni sawa tu, wanakuwa wanajaribu kuiga mambo yale kwa sio zuri. Kwa hiyo idara ya utamaduni inachukua juhudi kubwa sana kufanya mazungumzo sehemu mbalimbali yani. Katika tunafanya mazungumzo katika vyombo vya habari kama hivi, kuna zile redio, wanatoka watu wanaenda kuzungumza mada za utamaduni mbalimbali yani. Lakini vile vile idara ya utamaduni na maafisa wake katika mawilaya wanaifanya kazi hii. Kama sasa hivi tumejaribu kuwafikia masheha, kuzungumza nao kwa sababu masheha wako karibu na jamii. Tunapowazungumzia nao katika jamii wanakuwa wanaeleza. Vile vile vyombo vya habari kama tumefika katika tume ya utangazaji kule, kwa sababu wao kazi yao kubwa ipo kule, tumeiona katika mambo ya maudhui yale. Kuna vitu vingine wavizuie kwa sababu wao ndo wanatoa ni mamlaka ya vyombo vya habari vyote. Kuna vitu, baadhi ya vitu havihalisi kuoneshwa katika watu, wavizuie kwa sababu vina viashiria vya uvunjaji, mporomoko wa maadili. Kwa hiyo juhudi kubwa tunachukua na tunaendelea kufanya juhudi mbalimbali ili tuweze kuelimisha wananchi juu ya mambo ya utamaduni.
Naam, Mwalimu.
Asante Maalim. Asante sana. Napenda tuwashukurani kwa kualikwa na kufanya kipindi hichi kinachozungumzia mambo ya maadili ya utamaduni wa Mzanzibari.
Naam.
Maadili ni tabia njema.
Naam.
Tukisema maadili, basi maadili ni tabia njema, misingi, kanuni au taratibu zinazofuata mienendo inayokubalika katika jamii ambayo inaongoza uhusiano katika makundi ya jamii yanayohusika, yanayovunja mila, silka na desturi za Mzanzibari. Kwa hivyo tunasema kwamba maadili ni tabia njema. Yako mambo yaliyowekwa tokea asili na wazee wetu, ambapo ndio maadili ya Kizanzibari. Kwa hiyo tunapasa tuyafuate, tuyazingatie. Na hayo maadili ikafika pahala kama alivyosema mwenzangu hapa, yakaanza kidogo kuteleza. Na maadili yanaanzia tokea nyumbani mpaka katika jamii, mpaka katika serikali. Ikaonekana kwamba maadili mbona, kwa mfano juzi tumeenda pahala pana nyimbo zinaimbwa, tukakaa tukasikiliza pale. Basi kaja mwimbaji mmoja wa kizazi kipya, kwanza alivyovaa sivyo, tukasema jamani, kavaa vile yule, tena pana hadhara ya
Ya watu.
alichokiimba. Basi alichokiimba ndo kabisa sicho kabisa. Kwa hivyo tukaondokea pale kwamba idara na baraza vilivyohusika na kuona mambo yale, basi pale pale wakasema kesho haya tutachukulia hatua, tumwite huyo msanii, tuite viongozi wake, tuzungumze nao kwamba alivyofanya sivyo, kaenda kinyume na maadili ya Kizanzibari. Jengine, kuna kitu kinafanyika siku hizi, wanaume wapita mitaani watia rangi za kucha wanawake.
Sahihi.
Ha?
Na kuwakosha miguu, kuwasafisha kucha.
Wanaume. Kuna mchezo mmoja wa comic ulifanyika, kamkuta bwana mmoja mkewe anapaka kucha na mwanamume akampachikia mguu kama hivi. Akaanzisha tabu. Yeye kaanzisha tabu kwa mambo ya wivu, lakini si maadili yetu. Kama kuna salon, wanawake waende salon na wakuta wanawake wenzi wao, basi wafanye mambo yao ya kupakwa kucha, ya kusafishwa, kufanya nini. Kwa hivyo kitendo cha mwanamume kupita mitaani akawa anapaka kucha wanawake si maadili yetu. Na mengi yako haya tunafanya mambo si maadili yetu. Kwa hivyo vipindi kama hivi vinasaidia at least kufanya nini? Kuwajulisha watu na kuambia kwamba lazima tufuate maadili yetu ya Kizanzibari. Hatupasi kuvaa nguo fupi, hatupasi kutembea vichwa wazi. Mambo mengi.
Mfano Maalim Taimur,
Naam.
ukitoka tu hapa safari yako ya saa 1:30, manake uende Dar es Salaam, upite maeneo ya Sinza na maeneo mengine huko Magomeni, au unaweza ukastaajabu ambao sisi leo tunayaona mageni, lakini kwa wenzetu ni maisha ya kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza kapita sehemu mitaa ya Sinza ukakuta wanaume karibu 20 wamekaa wanawasafisha wanawake kucha, wanawahudumikia.
Naam.
Mnakabiliana vipi na hili tatizo? Kwa sababu hii ni Tanzania, inafanyika Dar es Salaam, yule Mtanzania anakuja kulianzisha Zanzibar.
Naam.
Labda kama idara au mna uono gani au taratibu gani mnachukua, sababu hata maeneo ya Mpendae pia hizi saluni zipo na tunaona wanakaa jahra kabisa nje, wanasafisha wanawake kucha pale.
Idara na vyombo husika, yani Baraza la Sanaa,
Naam.
kinachofanya ni kwanza, akikutwa mtu wa namna ile huwa anaitwa, anaelimishwa. Mimi nimeshuhudia siku moja tumewakuta, basi wakaitwa wakaelimishwa nje barazani, wakaambiwa asivyo hivyo. Lakini ukiachilia mbali kuitwa wakaelimishwa, halafu na kupitia vipindi kama hivi. Kwa hivyo Alfalah bwana ni kuanzisha kipindi rasmi cha utamaduni ni fantastic kabisa. Kwa hiyo kupitia vipindi kama hivi pia ndio kama hivyo tunawaelimisha kwamba si jambo zuri. Kwa hivyo juhudi zilizochukuliwa ni hizo.
Lakini alitoi tabu yoyote Maalim Salim. So wakati mwingine kule ni vitu vya kawaida na ukiangalia mara nyingi tunapata changamoto pia katika mambo ya usafi wa mji.
Ndio, ndio.
Zanzibar kuna wahamiaji wengi, wahamiaji ambao sio rasmi, hawana makazi maalum.
Ndio. Ndio.
Ukienda darajani pale haja ndogo utasikia zinanuka kila mahala. Na kuna kipindi mkuu mmoja wa wilaya aliwahi kulikemea sana, kwa sababu vijana wanalala popote, wakiamka wanakoga popote, wakiamua kufanya haja wanafanya haja popote, au kufanya biashara maeneo yote, mtu anajisikia anafanya biashara.
Ndio. Ndio.
Kuna mengi siku hizi unakuta mtu pia anatembea na chakula mji mzima, au anatembea na moto kwenye kitoroli kile, anachoma mishikaki barabarani.
Ndio.
Ni vitu ambavyo kwa kweli kwa maadili ya Zanzibar ni vitu ambavyo havipo.
Ndio, havipo.
Wakati mwingine ukivikemea hivi au ukivikataza hivi, unaona kama umekuwa mbaguzi kwa upande mwingine. Sasa mnapata changamoto gani katika hili?
Hivi vitu vinakemewa, lakini kule kwetu kule katika utamaduni najua tuna sera, tule sheria bado hazipo, lakini tunajitahidi kukemea na watu wanatusaidia, watu wengine, taasisi nyingine ambazo tunazifikia au wengine hata hatujazifikia, wanatusaidia kuondoa kwa nguvu vitu kama hivi. Kama hivi karibuni Mheshimiwa Msaraka alijaribu kuwapitia wale ombaomba wale wengi ambao watu ukitizama si maadili yetu yani, sio maadili yetu ile kuomba. Mtu ana uwezo wa kufanya kazi, kujishughulisha, kutumia akili yake, nguvu bado zipo, lakini bado anazurura mjini na kuombaomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Msaraka aliondoa mambo kwa nguvu na alikemea sana. Kwa hiyo upande fulani ametusaidia kiasi kikubwa yani.
Sehemu kubwa ya baadhi au sehemu ya jamii tunaona pia upande wa serikali, lakini wananchi wa kawaida kama jambo la kusimamia utamaduni kama tunaona ni jambo ambalo kwa kweli halina nafasi wengi kwenye fikra zetu. Na ndio maana tunaona hivyo, pamoja na kuelimisha, lakini tumefikia pahala sasa kizazi cha leo hakijui nini utamaduni.
Ndio, ndio. Utamaduni ndio.
Lakini Maalim Taimuru, nikirudi kwako, utamaduni hasa una nafasi gani katika maisha yetu?
Utamaduni ndio mwelekeo wa maisha yetu. Tukiwa tunazaliwa mpaka tunakufa.
Ndio.
Kwa mfano,
No.
mahali mtoto akizaliwa, pale anazaliwa tu anavalishwa upande wa kanga, kweli si kweli?
Kweli.
Akizaliwa tu
No.
basi lete kanga, anafungwa kanga. Haya mambo ya baby show tena mambo yako mwenyewe ukifika nyumbani baadaye.
Nyumbani. Au wakati mwingine zamani, kuna wakati mwingine vile vile akizaliwa tu tunampitishia zana ili apate kusikia neno la mwanzo wa zana ile, ajue Mungu yani Mwenyezi Mungu
Ana na akitoka hospitali
No.
bado ana upande wa kanga mpaka nyumbani. Kwa hivyo anatumia kanga, na akiwa mkubwa kama mwanamke ndio kanga imemwandama, akiolewa kanga imemwandama, akifa kitu cha mwanzo nini?
Kanga.
Kanga.
Mwalimu, ili ni utamaduni wetu ule. Kwa hiyo utamaduni ni mwongozo wa maisha yetu yote. Majumbani mambo yetu yote tunafanya tunafuata utamaduni wetu. Utamaduni wetu yako mengi maalim hayo. Siku moja nilikuwa nakula, tunakula pamoja na mtoto wangu mwenyewe. Basi akaanza kuchukua kijiko antia mchuzi. Halafu katika tunakula na mmoja babu yangu mie.
Naam.
Halafu akaanza kutoa, sema jamani tutoeni jamani, tutoeni jamani. Yeye anasema vile. Do. Mwalimu, kwa mimi nilikuwa nafahamu kwa huyu kashanikashifu mie. Kanyamaza kimya pale. Babu na dogo yuko pale wasema haya tu. Basi tukala, tukaanza kula. Tukapata kazi ya kumgomba na kumfahamisha mtoto wetu baada ya leo. Hayo yote mambo ya nini? Mambo ya utamaduni.
Utamaduni kabisa.
Kwa mwalimu, utamaduni ni mwongozo wa maisha yetu.
Mwongozo
Mwongozo wa maisha yetu, kila kitu.
ndio
Ukienda skuli, ukienda nyumbani, ukienda kazini. Kazini mambo yetu yote tunaona kiutamaduni.
utamaduni.
Kama hamna utamaduni, ina maana hakuna miongozo. Sheria ipo lakini na utamaduni.
Turudi kwako Maalim Salum.
Na
Jamii kupoteza utamaduni wake na baadaye kusahaulika ni hasara kiasi gani kwa jamii hiyo?
hasara kubwa sana ipo, kwa sababu kwanza kabla hiyo kupotea, utamaduni watu vijana wa sasa hivi yani hawaelewi yani. Kwa umri wangu mie wa miaka 58, wengi hata kama utafanya utafiti utaona moja kwa moja kama watu wa 58 kidogo wanaelewa utamaduni. Kwa hiyo tafsiri ya utamaduni kama alivyoeleza mwenzangu pale ni mwenendo, kwa sababu mwenendo ni tabia hizi, mwenendo wa maisha katika jamii yani, ikiwemo mila, silka na desturi. Silka zina mila, silka na desturi hizi ndo zinatumika sana hizi. Watu wajue mila zao, wajue desturi na silka. Kwa hiyo unapopotea huu utamaduni, athari kubwa sana inatokezea. Na utamaduni umeenea kila sehemu, manake sehemu zote hizo. Kama mwenzangu alieleza, katika lugha, katika kula, kuna katika hizi mambo ya harusi zetu hizi, toka posa mpaka harusi inakuwa utamaduni. Kwa hiyo sasa hivi unapotea utamaduni, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza kumuona mtu kunako Facebook tayari akaanza kufanya mahusiano, akaoana wenyewe kwa wenyewe, hakuna mshenga, hakuna. Kwa hiyo athari kubwa baadaye inatokezea. Kwa sababu na ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika. Kwa hiyo athari kubwa inatokezea katika ndoa, katika kivazi, kama wenzangu kaeleza, katika kula. Kula kuna taratibu zake. Sisi Wazanzibari hatuli kutumia mkono wa kushoto. Jamaa, unakula kwa mkono wa kulia, unaosha mikono mpaka mambo ya afya na yapo. Unaosha mikono na si kwa maji ya maji ya kuchuruzika, ni sio maji ya nini. Hata inasaidia katika afya ya utamaduni. Harusi zetu inaanza posa, inakwenda posa mwanzo. Hendi tu mtu kama mimi nitakuwa niende moja kwa moja namtaka mimi nani asha. Kwa hiyo taratibu zinapita. Unakutana na babako mzazi, au kama huwezi kumkabili babako mzazi unamtumia mtu ambaye unamweza, anaenda kumwambia babako mzazi. Kwa hiyo baba mzazi anajua hapa kuna mtoto anapatikana pande mbili, baba na mama. Kwa hiyo sasa katika posa watatoka watu kutoka kwa mjomba na watoto na mtu kwa baba, washenga wanakwenda kuposa na si rafiki. Hendi sasa rafiki tunaweza kumwambia, na akenda rafiki vibaya vibaya tu. Kivazi chake si vizuri, anaweza kavaa kofia kama yangu nzuri, lakini ndani kuna fidodido si ndo nini sijui. Lakini hata lugha inayotumika pale sio lugha nzuri, sio lugha shawishi. Pale inakuwa inakwenda lugha shawishi, tumekuja kuunga udugu na nini, lugha nzuri inatumika.
Siku hizi wanatembea maneno.
Unarembea maneno tu bwana. Kama mfano kama imekosekana pale, mtu anaweza kasema vibaya vibaya. Kwa hiyo inakuwa hakuna muhalaki mzuri.
Na labda nilikuwa natamani kujua, mwanzo ulitanguliza kuwa utamaduni ni urithi.
Ndio.
Kupotea kwa utamaduni kwa kiasi ambacho tunakiona, wazee wa miaka 58 na kuendelea hamuwasimulii watoto au watoto tu hawataki kushika mila na tamaduni?
Ndio. Okay, sasa swala zuri. Watoto tunawasimulia kama nilivyotangulia kusema hapa, kuna mambo ya utandawazi, maingiliano haya kidogo ndio yanajaribu kuvuruga, kwa sababu hata mtoto yule anaweza kuwa wewe kama mtoto mwadilifu sana nyumbani, lakini kama mzee hutakuwa na mtazamo wa karibu na familia yako, matatizo. Kwa sababu kama nilivyoeleza hapa, anaweza akaja mtoto akavaa vizuri, kofia, kanzu, lakini ndani kuna mdudu, kwa hiyo kuna shikamoo bibi. Kwa hiyo lazima uwe msimamizi wa kweli na mashirikiano ya wazee wawili, baba na mama, majirani. Sasa vitu kama hivi kidogo vinaondoka kutokana na sababu mbalimbali, saa nyingine kutokana na harakati za maisha. Kwa hiyo saa nyingine wewe mzee hapa unaondoka asubuhi saa 12 unafanya kazi Makunduchi. Kwa hiyo unaondoka pale muda mwingi, kuja umechoka, kwa hiyo utakuwa huna muda wa kushughulikia. Lakini hata hivyo tujitahidi, wazee wetu walikuwa wanashughulikia watu wao, na kuna mashirikiano na majirani, malezi ya pamoja. Hata mtoto kamuona anafanya jambo baya, pengine anavuta sigareti, bangi huko, kwanza anaanza kumchapa huko huko yeye, alafu baadaye anakuja taarifa nyumbani na wazee wanamuongezea.
Wanamuongezea.
Sasa vitu kama hivi havipo. Mimi jana na wakati narejea kazini, kuna kesi moja nimeipata kwa jirani yangu.
Naam.
Kuna watoto wadogo pale wanacheza cheza barabarani. Unajua sasa hivi miundombinu imetayarishwa vizuri tu. Barabara zinapita, nyingine ziko karibu na nyumba, makazi.
Majumbani.
Kwa hiyo watoto wanakuwa wanacheza pale. Kwa hiyo aliwashughulikia, alikuwapiga. Kwa hiyo baadaye alikuja kufedheheshwa na mamake, alikuja na kundi la watoto. Kwa hiyo vitu kama hivi havijengi na utamaduni ndo yani mporomoko wa maadili yenyewe unakuwa kama hivyo. Hakuna malezi ya pamoja, majirani wakae pamoja, wale tulee watoto wetu. Hii tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa kama walivyofanikiwa wazazi wetu.
Leo ukitaka kumpatia mtu mtihani, mwambie tu ule mtoto akutajie ule ukoo. Yaani mtoto anamjua baba yake, labda na baba yake mdogo ambaye anakuja pale nyumbani. Yaani wazee hawana utamaduni, mzee wa hasa kizazi kipya hiki chetu sisi, kuwafahamisha watoto ukoo. Lakini moja katika sifa ambazo zimeitangaza Zanzibar duniani, miongoni mwa hizo, kwa sababu tunajua tamaduni za Zanzibar zinasifika duniani na ni heshima kubwa ukitembelea baadhi ya mataifa ukisema unatoka Zanzibar, basi ushapata heshima na utakirimiwa na watu mbalimbali. Tulikuwa tuna utamaduni ile kitu kikipotea kinatangazwa. Mtu haibi wala hachukui. Hizi tamaduni pia nazo tunaona zinapotea katika miji yetu. Ningependa kusikia chochote kutoka kwenu pia juu ya hayo mawili.
La kwanza, wazee tunatakiwa tuwafunze vijana kama alivyosema mwenzangu hapa. Tuwafunze vijana, tuwaelimishe jamaa, yani vijana, watoto wetu tuwaelimishe ili kufuata maadili mazuri. Hayo uliosema hayo, ndugu mtangazaji, ni miongoni mwa hayo maadili mazuri. Unaokota kitu cha mtu, unakipeleka, unakitangaza kwa jambo nimeokota. Hata hivi juzi Ramadhani kuna mtu Magomeni pale kaokota pochi na pesa, katangaza kwa jambo nimeokota pesa. Sasa kwa kawaida anakuwa hasemi kiasi gani, anasema nimeokota pochi lina pesa.
Naam.
Bahati nzuri hamna kadi kama ya nini ya Mzanzibari au ya Mtanzania au pasipoti au nini, ili akapata kujua mara moja ni pesa tupu tu.
Naam.
Kwa hiyo basi akatangaza na kenda mpaka pale maskani pale alipoziokota pale, akamwambia nimeokota pesa. Vijana akamwambia zetu hizo zetu. Ah, si kweli. Ngapi? Kwa hivyo tuwaelimishe vijana ili kuwa na tabia hiyo ya kupata kitu cha mtu ukakipeleka. Alafu ulivyosemea kwamba ukienda pahala ukisema wewe Mzanzibari, mimi nimetembea kidogo.
Za Europe na Asia kidogo na Marekani. Lakini unapofika pahala ukajitambulisha mimi ni Mzanzibari, do, unapata heshima kweli. Kwa kawaida wenzetu wanaheshimu wageni, lakini ukisema Mzanzibari, wanakukumbatia na nini, wanataka kujua habari yako na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo wanajua kwamba sisi Wazanzibari ni watu ambao tumeleleka, tumefunzwa na tumefunzika.
Kwa upande mwingine unajua wazee walijitahidi sana, ambapo sasa hivi ndio naweza kusema kama kamba imeregea kidogo. Kwa hiyo tunapata nini? Saa nyingine kuna vizingiti kidogo mbalimbali au masuala mengi. Juzi nilikuwa nasikiliza kipindi cha nani cha kamishna, alikuwa na afisa yule mmoja utamaduni Bwana Mikidadi. Kwa hiyo tukizungumza, kuna mmoja mwananchi mmoja alipiga, msikilizaji yani, alipiga simu akasema, naona mnafunga banda, kitu kama hizo, mnafunga banda wakati farasi ashatoka.
Shatoka.
Lakini kamishna alitoa jibu zuri sana.
Naam.
Alisema kwamba huyo farasi alotoka tumfukuze pamoja.
Asante.
Huyo farasi alikuwa ametoka amekimbia, tumfukuze pamoja.
Naam.
Kwa hiyo sisi tuko pamoja na jamii. Ndio maana tunafanya vipindi mbalimbali ili kuzungumzia utamaduni na watu waelewe utamaduni, kwa sababu kuna watu hawana uelewa utamaduni. Ukizungumza utamaduni wao wanaona mangoma tu. Hata maafisa wetu wanaitwa afisa mangoma, afisa na, lakini utamaduni una uwanja mpana sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo
Wako watu kutoka mataifa ya ughaibuni, wanatoka kwenye mataifa yao wanakuja hapa kuzishuhudia na kuziona tamaduni za Mzanzibari. Imekuwa kama ni sehemu ya kivutio kuja kujua tamaduni zetu, lakini sisi tuko mbali na hilo.
Ndio.
Nini kilichopo hapa kwa watu wa nje? Wana hamu na shauku ya kujua tamaduni, lakini sisi hasa vijana hatuelewi chochote kuhusu utamaduni wetu.
Kinachowavutia wageni kuja hapa kwanza ni mila na desturi zetu, ni pamoja na tabia nzuri za Wazanzibari. Sio fukwe wala sio majumba wala barabara. Cha mwanzo wanachofuata ni tabia ya Wazanzibari walivyo. Halafu tena utaingiza na mambo ya sanaa tena, sanaa zetu, utaingiza na mambo ya fukwe na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hapo kweli hayo mambo yamekuwa wanavyofikiria wale wageni tofauti na tulivyo sisi. Sisi sasa hivi tumewekea kwamba wakija wageni basi tujifanye kama vile walivyo wao vile. Mtu anavaa singlet anatembea kama mzungu vile. Na wanawake na wao wavae viguo kama wazungu vile. Kumbe tukifanya vile wanatufuli kweli kweli wale. Wanatufuli wale. Wao walichokujia kuona chetu. Basi kuna hoteli moja nilikwenda, ili uingie ukale kwanza ufungwe kanga kabisa.
Naam.
Lakini kidogo alichokosea pale ikawa anafunga wanawake na wanaume. Unaona?
Naam.
Kumbe mwanamume kanga anafungwa lakini sio pale.
Sio pale.
Sasa walichokosea hicho, lakini ilikuwa ukifika pale mgeni anafungwa kanga hapa, au nyingine anapewa anajitanda hapa, alafu kwenda kwenye kula. Basi wanafurahi wenyewe vile wameipata ile mila na desturi ya Kizanzibari. Tujitahidi ili kuelimisha vijana wetu wafate hizo mila na desturi zetu ili huo mvuto wa wageni kuja hapa kuja kuona, basi watukute tunakubali.
Asante, nakushukuru sana.
Sawa.
Na Mwalimu Salim.
Unajua maadili kama utamaduni ulivyo umezunguka sehemu zote. Kwa hiyo mimi labda nizungumze kidogo maadili ya kazi yani.
Naam.
Maadili ya kazi. Maadili ya kazi nayo vile vile ni muhimu sana. Katika kazi kuna taratibu na zipo na maadili yafuatwe. Na kutokana na huu mporomoko kuna baadhi ya mambo yanatokezea ambayo yanaleta athari kubwa sana. Kwa mfano, katika kazi kuna uongozi na wafanyakazi. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa uwe mwadilifu. Mwadilifu kawaida anakuwa anapenda watu. Kwa hiyo katika kazi zozote zilikawa labda kazi ya serikali, utumishi serikalini, afya, labda vikosi, Tuwe waadilifu. Tuwe waadilifu, yani kiongozi awe mwadilifu, asipokee rushwa. Kwa sababu rushwa ziko aina nyingi yani. Pengine katika ajira inaweza ikaja rushwa labda ya kutoa fedha, rushwa ya ngono. Sasa vitu kama hivi katika utamaduni wetu hakuna, kwa sababu vina athari. Tuseme kama daktari, watu wa afya tuseme, amekuja mtu ambaye sio competent, hafai, hana vyeti, au ashakiuka maadili huko, ametengeneza vyeti vya bandia Kwa hiyo baadaye ndio inatokezea matatizo kama haya.
feki.
Kama huyu labda alikuwa amhudumie mzazi na nini, kwa hiyo anaacha kumhudumia mzazi, anatizama labda michezo, kuna kwa TV na nini. Kwa hiyo baadaye mzazi anapoteza maisha, mtoto anapoteza maisha. Kwa hiyo hii yote inatokana na kukiuka maadili. Au saa nyingine kiongozi wa juu anakuwa hana maadili. Kwa hiyo mazungumzo yake, maana maadili mpaka katika lugha, mazungumzo yake si ya kushawishi wafanyakazi, siku zote ya kuwadhalilisha kwa maneno, kwa hiyo inakuwa hupatikana ule ufanisi katika kazi. Kwa hiyo maadili yana umuhimu wake kila pahala.
Asante, tunashukuru sana. Na mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni kipindi cha utamaduni wetu kinachokujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tulikuwa tukizungumzia maadili ya Kizanzibari katika utamaduni, na tarajia wameweza kujifunza mengi, lakini jambo kubwa la kushika, kila mmoja ana wajibu katika haya na kila mmoja ana nafasi ya kuweza kudumisha na kuishi katika utamaduni wetu. Fahari yetu nasema kuwa ni utamaduni wetu. Watu wanajifaharisha kwa utamaduni wao, basi na sisi tusione shida kuishi katika utamaduni wetu, kwa sababu ndio utambulisho wetu duniani. Tuendelee kufundisha watoto wetu na sisi kuishi katika utamaduni, ili tuendelee kuwa na Mzanzibari ambaye jamii na dunia itaendelea kujifunza kwake. Pamoja kuwa tumefunga banda wakati ngamia ameshatoka, na mimi narejea tumfukuze pamoja. Wageni wangu nakushukuruni sana. Maalim Taimur Rukun nakushukuru sana, ni afisa mstaafu, lakini tuko naye Maalim Salim Amer Mchi, yeye ni msimamizi mkuu wa nyumba ya sanaa hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tunakushukuru na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.